Welcome ladies and gentlemen, uko na Dr. Obelenge kwenye kipindi chetu cha mambo ya mapenzi. Leo hii tutaenda kujifunza kuhusiana na kumpatia zawadi mpenzi wako au mke wako. Ndugu mtazamaji wa channel yetu hii ya Obelenge TV, naomba ufahamu kwamba kwanza, kumpigia mke wako simu mara kwa mara inaongeza value fulani, kwa sababu huwezi ukaniambia eti umetoka nyumbani asubuhi unaelekea kazini, alafu toka asubuhi mpaka jioni unarudi nyumbani hujampigia mke wako au mpenzi wako simu. Unakosea. That is not right, I'm telling you. Unafanya kitu ambacho sio kizuri sana. Kumpigia simu mwanamke au mwanaume unaongeza kitu fulani katika mapenzi yenu. That is the reality, believe or not. Second, unajua siku zote zawadi ni zawadi, zawadi ni chochote. Sasa wengi sana tunashindwa kuwapatia wake zetu na maybe tuseme na wachumba zetu zawadi, kwa sababu wengi wanafikiria kwamba kumpatia huyo mtu zawadi unampatia kitu kikubwa sana. It is not true. Zawadi ni chochote kile ambacho unahisi kwamba ukimpelekea mwenzio hawezi kujisikia vibaya. Lazima atasema kwamba kumbe huyu mtu wangu ananijali kiasi kwamba ndio maana ameniletea na zawadi hii ndogo. Hii ni zawadi ndogo, lakini mwenzio anaiona ni kubwa sana. Sasa wewe usije ukafikiria kwamba eti mke wangu, mchumba wangu lazima nimtafutie zawadi kubwa. Hapana, that is not right. Hebu badilika, fanya kitu kimoja tu. Chukua zawadi yoyote ile, afu mpelekee mpenzi wako au mke wako. Mimi na imani kwamba utaona mabadiliko ndani ya mapenzi yenu, ndani ya familia yako. Zawadi ni kitu kizuri sana. Au unaweza kumfanyia surprise, mtoe out. Sio kwamba lazima iwe out ya gharama kubwa sana, no. Mtoe out, mkae tu sehemu relax, mweze kupata hata soda, mnapata hata wine kidogo. Bwana. Mambo bwana ndio hivyo tena. Mchukue hata mpeleke bichi. Ufanye hivyo, vile vitu vidogo vidogo vinaweza kumfanya mwenzio akahamasika na kitu fulani. Sasa wewe haujaenda kazini, umelala tu nyumbani, mmekaa mmelala tu, mnashikana shikana huko. What the meaning of that? Hebu fanya surprise, change please and please. Utaona hata kwenye mapenzi yenu kuna kitu fulani ambacho kitabadilika. Karibu usahau kusubscribe, kulike na comment. Uko na Dr. Obelenge kwenye channel yetu ya Obelenge TV. Welcome.